Kwanza kabisa ni kuwatakieni kila mmoja wenu hapa, wakaaji wa Mwingi, wakaaji wa Kitui County, wenzangu wa Kenya, mahala popote tulipo, Happy Mashujaa Day. Hebu tuwapigieni makofi. Mashujaa Day today has coincided with Sunday worship. Kwa hivyo tunajiunga na Wakenya wenzetu mahala popote walipo, na mimi mwenyewe naona mashujaa wa mwaka huu, nilitamka hayo jana, mashujaa wa mwaka huu ni vijana wetu Gen Zs ambao wamekomboa nchi yao kidemokrasia, kimawazo, na pia millennials ambao wamejitokeza na wazazi wao. Dunia nzima ikamulika, ikaangazia yaliyokuwa yakifanyika Kenya hii. Kwa hivyo wana Gen Z wetu, hongera, you are fearless, you are tribeless, you are leaderless, but your thoughts have inspired all of us in this country and beyond. And this country will never be the same again. Hawa wana Gen Z tunasema hapa tukiwa Mwingi, wengine ni wachanga, waliuliwa wakauawa kwa sababu gani? Wanasema nchi bora tu ya kidemokrasia isiyo na ufisadi wa kila aina. Mnakumbuka wengine walikuwa wanabeba kwa hafla kama hii 20 million shillings ambazo ni wananchi wa Kenya ambao wametoa jasho yao, unawaibia na unakuja kuwaonga na hizo fedha. Vijana Gen Z wakasema no, na hiyo iwe funzo pia kwa makanisa. People have to sweat. Ukipeana pesa zako mbele zake Mwenyezi Mungu, sisiwe ni pesa za wizi, because anaweza kuandamwa na laana. Vijana wakasema hivyo. Hawakuwa wanabeba bunduki, hawakubeba hata mawe, walibeba tu chupa ya maji wakifanya maandamano, haki yao ya kikatiba chini ya kipengele cha 37 katiba yetu mpya. Na pia wakabeba bendera ya Kenya, ile bendera ambayo leo tunaisherekea iliyowekwa Mlima Kenya na the late Kisoi Munyao, shujaa wa ajabu aliyeweka akapeperusha bendera ya Kenya on top of Mount Kenya. Vijana wachanga, pengine ikilinganishwa na Kisoi, will be third, fourth generation, wanaenzi bendera yao, na hiyo bendera inapigwa vita na polisi. Bendera hiyo inapigwa tear gas, inamwagiliwa maji yenye sumu, wengine wakauawa, vijana zaidi ya 75, ikijumulisha na wale wa mwaka jana juu ya ushuru. Na tulisema hao vijana sema Zakayo ashuke, na sio yule Zakayo alikuwa akiimbwa hapo. Na alishuka kwa sababu alisema baraza lote la mawaziri waende nyumbani. Vijana wakafaulu, Zakayo akashuka. Akijaribu tena, vijana wako tayari na Wakenya wamepata uhuru. Bendera, chupa ya maji, simu. I